Ukosefu wa chakula sasa ni janga huko Gaza, kwani ripoti ya shirika la mpango wa chakula duniani inasema kuwa takribani mtu mmoja kati ya watatu katika ukanda wa Gaza wamefikia hatua ya kukaa bila kula, huku afya zao hususan watoto zikitetereka sana. Hii ni TriGen Media, mimi ni Jennifer Mudete. Ripoti ya shirika la mpango wa chakula duniani WFP inadai kuwa utapia mlo umeongezeka huku wanawake na watoto 90,000 wakihitaji matibabu ya dharura. Kwa juma zima kumekuwa na matangazo ya angalizo kuhusiana na njaa kali huko Gaza. Watu 9 wanadaiwa kufariki kutokana na utapiamlo siku ya Ijumaa kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya eneo la Palestina inayoendeshwa na Hamas na kufikisha jumla ya vifo 122 tangu kuanza kwa vita hivyo. Israeli kwa upande wake imejitetea kuwa udhibiti wake wa uingiaji wa vifaa vyote Gaza hauhusiki kuzuia kwa misaada kuingia katika eneo hilo na inalaumu Hamas kwa kile kinachotokea. Siku ya Ijumaa, Waziri Mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer alisema Uingereza itachukua jukumu la kupeleka misaada Gaza kwa njia ya anga baada ya zaidi ya theluthi moja ya wabunge kutia saini barua inayoitaka serikali kutambua taifa la Palestina. Haya yanajiri baada ya afisa wa usalama wa Israel kusema kwamba misaada kwa njia ya ndege ndani ya Gaza inaweza kuruhusiwa katika siku zijazo, jambo ambalo mashirika ya misaada yametahadharisha kuwa ni njia isiyofaa ya kupeleka vifaa Gaza. Tangu kuanza kwa vita, ukosefu wa chakula na misaada ya kibinadamu limekuwa pigo kwa raia wa kawaida ambao hawana namna ya kupata misaada na wengine kupoteza maisha katika mashambulizi yanayolenga vituo vya ugawaji wa chakula. Hii ni TriGen Media.